Habarini za mchana ndugu watangazaji, nimewaiteni hapa kuwapa taarifa mbalimbali za timu yetu ya Pamba Jiji FC kuelekea kilele cha Pamba Day ambacho kitafikia tamati tarehe 10 mwezi wa 8 2024 siku ya Jumamosi. Kwa sasa timu yetu imeshatoka pre-season Morogoro na ipo hapa, ipo kambini na inaendelea kufanya mazoezi na yenyewe itashiriki matukio mbalimbali kulingana na ratiba ilivyopangwa kuelekea kilele cha Pamba Day. Imethibitishwa ni rasmi sasa kuwa timu ya Pamba Jiji FC itacheza na timu ya Vitalo kutoka Burundi. Hii ni klabu kubwa ambayo itacheza na klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni wakubwa tumeamua kujipima na wakubwa wenzetu tarehe 10 mwezi wa 8. Hivyo wale washabiki wetu wa kanda ya Ziwa ambao walikuwa na wasiwasi au hofu kuwa je, ni kweli anachozungumza msemaji au alichokuwa anakizungumza za mlezi wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, ni kweli timu ya Pamba Jiji itaweza kucheza na timu ya kutoka nje ya Tanzania. Sasa hivi ni rasmi kuwa timu ya Pamba Jiji itaweza kucheza na timu ya Vitalo ya Burundi. Hivyo sasa tunawaomba wapenzi wa soka na wananchi kwa ujumla waendelee kukata tiketi, na wakata tiketi wako sehemu mbalimbali katika jiji letu la Mwanza, lakini pia tunaweza kuwafikia mpaka wale ambao wako nje ya mkoa wetu wa Mwanza. Tiketi zetu zimegawanyika katika makundi manne. Tuna tiketi za shilingi 50,000, hiyo ni VVIP na inajulikana kwa jina la Bismarck. Ukikata hii tiketi utaweza kupata viburudisho pamoja na vinywaji baridi siku hiyo, lakini utakaa comfortable katika viti vilivyoandaliwa, kwa hiyo hutapata usumbufu wowote. Hizo tiketi bado zinapatikana, lakini tuna tiketi za shilingi 20,000, hiyo ni VIP A. Hii pia utaweza kupata baadhi ya viburudisho pamoja na maji. Tuna hiyo inajulikana kwa jina la Sato. Tuna tiketi ambazo pia zinapatikana kwa shilingi 10,000. Hiyo pia unaweza kupata kukaa sehemu ambapo kuna kivuli vizuri, lakini pia kuna viti. Lakini tuna tiketi za shilingi 3,000. Hizi ni tiketi za mzunguko. Tiketi zetu zinapatikana sehemu mbalimbali tulivyosema. Ukiangalia ndani ya jiji la Mwanza kuanzia pale Bismarck nani Rock City Mall, tiketi zetu zinauzwa pale, tunauza pale katika uwanja wa mpira wa Nyamagana. Tunauza Nata, tunauza National pale Buzuruga zipo, Buhongwa Center, Kishiri Center, halmashauri ya jiji la Mwanza pale Dukota, pamoja na maeneo mbalimbali. Lakini pia magari ya matangazo yanapita yakiwa na wauzaji wa tiketi. Kwa hiyo unapokuwa unasikia tangazo linatolewa na PA yoyote hapo, pia utaweza kumpata mkata tiketi. Tiketi zetu zinatolewa kwa njia ya posti. Lazima ukatiwe risiti ili kuweza kuzuia wale ambao wanaweza kutoa tiketi feki. Kwa hiyo ukinunua tiketi yako hakikisha pia unapewa risiti ya posti. Tunaamini kuwa mpaka ifikapo tarehe 9 tutakuwa tumeshajaza ule uwanja wetu. Target yetu ni kuweza kufikisha watu 30,000. Na mpaka sasa habari njema tumeshaweza kuuza tiketi zaidi ya 10,000. Kwa hiyo naweza kuwaomba na kutoa rai tena kwa wapenzi wa soka kanda ya Ziwa na wananchi na wanaoipenda Pamba waweze kuchangamkia fursa. Tiketi za VVIP zimebaki chache na tiketi za VIP A zimebaki chache. Kwa hiyo ni bora kuchangamkia hiyo fursa na kuweza kukata mapema. Lakini pia kuelekea siku ya kilele cha Pamba Day kuna matukio mbalimbali ambayo tumeweza kuyaandaa ikiwepo na uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 hivi tunaweza kuzindua jezi zetu mpya ambazo zitaweza kutumika katika ligi kuu ya 2024 25. Vile vile kuelekea huko tutaweza kufanya jogging. Tutakuwa na tukio la kufanya jogging kwa ajili ya kuweka afya zetu vizuri. Kwa hiyo tangazo likitolewa na ratiba zitakapotolewa, tunaomba wanapamba wote, wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa tuweze kujitokeza kuweza kufanya jogging, lakini tutaweza kupata na supu ya ng'ombe. Kwa hiyo unaona jinsi Pamba ilivyo klabu kubwa. Vile vile kuelekea huko kuna timu inapita huko kuhamasisha na kuweza kufungua matawi. Na kwa siku ya leo watakuwepo kule wilayani Sengerema.
Kwa hiyo wananchi waweze kujitokeza, hata walioko nje huko, kuweza kuja kushabikia timu yetu ya Pamba. Tutaweza kutoa msaada kwa wahitaji mbalimbali, kuonyesha ile huruma, kutoa kwa jamii ili tuweze kupata na mkono wa baraka kwa Mwenyezi Mungu tunapoelekea kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi hatuanzi kwa kuroga, tunaanza kwanza kwa kupeleka, kwa kwenda kuisaidia jamii. Tutaangalia wahitaji mbalimbali ambao wapo, kama ni watoto mayatima au ni wazee au ni watoto wenye ulemavu, tutaweza kuweza kuwasaidia kama timu ya Pamba. Tunaomba tu watu waweze kujitokeza kwa wingi. Siku hiyo ni siku ya kihistoria, ni siku ambapo tena kanda ya Ziwa inaenda kuandika historia nyingine. Timu ya Pamba ni timu ya nyumbani, ni Jamkaya. Kwa hiyo watu wajitokeze, lakini pia kutakuwepo na surprise kubwa ya wachezaji wakubwa au wachezaji wenye vipaji maalum kabisa ambao tutaweza kuwatangaza siku hiyo. Lakini pia tutakuwa na wanamuziki wakubwa na wanamuziki pia wa kanda ya Ziwa watakaoweza kuja kutumbuiza siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo si ya kukosa wala si ya kubaki nyumbani. Patakuwepo na usalama wa kutosha na viongozi wetu unavyoona wako sambamba na sisi, viongozi wetu wa kanda ya Ziwa, taasisi mbalimbali. Tunaomba uweze kujitokeza siku hiyo muweze kuja kushangilia timu yenu na kuona wachezaji wapya ambao timu ya Pamba imeweza kusajili. Asanteni sana. Kama kuna maswali. Asante. Hiyo iko confirmed, ni lazima Konde Boy atakuwepo, lakini tuna wasanii wengi ambao jinsi ulivyomsikia mlezi wetu na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza alivyokwisha wataja, wakiwepo wale wanamuziki wa Singeli wakina Sholo Mwamba na mwenzake wakina Dulla Makabila. Tuna wengine pia wapya ambao wanajitokeza, wanapenda kwa utashi wao kushiriki, kwa sababu sasa wanamuziki au wasanii wa kanda ya Ziwa, kwa sababu timu ya Pamba ni timu yao. Mtu anaguswa tu kwa mguso wa pekee na yeye kushiriki historia ya namna yake ambayo itaandikwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 8.
Pamba Day itakuwa tofauti vipi na siku ya wananchi au Simba Day?
Asante. Utofauti wa kwanza kuwa tutajaza ule uwanja, hicho kitu cha kwanza, tutajaza uwanja, lakini pia aina ya matukio ambayo tumeyaratibu kuelekea siku hiyo, ikiwepo jogging, upimaji wa afya, kutoa kwa wahitaji, kuna masuala ya kupima afya zetu, kufanya jogging. Kwa hiyo unaona kuna vitu haya, kuna ufunguzi wa matawi karibia mkoa mzima. Kwa hiyo tunaongeza vitu fulani fulani ambavyo wenzetu walikuwa hawana, kwa sababu tulijifunza kwa wao, lakini sisi ndo lazima tuje na kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa mfano ukizungumzia idadi, kundi la wasanii ambao wameconfirm kuja, utaweza kuona ni wengi kuliko wenzetu wanavyokuwa na baadhi ya wasanii. Sisi tumekuwa na wasanii wengi zaidi. Lakini siku hiyo pia tunaweza kushuhudia hata chopa ikipita ikiwa na rangi ya jezi za Pamba, ikiwa inashusha vipeperushi mbalimbali kanda ya Ziwa kote. Inaweza kupita zaidi ya mikoa mitatu. Kwa hiyo unaona ni namna gani tumekamia kuelekea hiyo tarehe 10 mwezi wa 8. Tunaweza kutengeneza kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa leo nilipokuwa ninaongea Star TV, kuna mwanajeshi mmoja amenipigia kutoka Pemba. Yeye tayari ameshalipia tiketi yake ya VVIP 50,000 na mke wake. Anasema yeye atatoka Pemba kuja kwenye siku ya Pamba Day. Kwa hiyo unaiona Pamba jinsi ilivyo brand kubwa na watu wanavyoipenda. Kuna watu watatoka paka nje ya nchi kuja kushuhudia hiyo Pamba Day, kutokana na jinsi walivyokuwa wameshatengeneza jina huko mwanzoni na kwa ukubwa wao. Kwa hiyo watu wanataka kushuhudia hiyo historia ya Pamba kurudi kucheza ligi kuu
Ukiachana na wachezaji ambao tumewaona kwa wasajili, pengine kuna surprise ya utambulisho wa wachezaji siku ya Pamba Day ambao hatujawahi kuwaona kabisa.
kabisa. Hiyo ni uhakika. Kuna baadhi ya wengine, baadhi ya wachezaji ambao tumewaacha kuwa surprise siku hiyo, tutawasikia kwenye utangazaji. Na hata ukiona sasa hivi tumeweza kujificha kidogo ili tusionekane onekane, ili tusiharibu ladha ya watu kuja kuona vyuma au vipi, au watu kuanza kudukua na kuanza kurusharusha. Kwa hiyo tumeiacha kuwa surprise hiyo. Lakini kauli mbiu yetu ni ile ile tu kwa watu timu zote tunatuma message na salamu, hatujaingia kinyonge, na hapa utapigwa jinsi ulivyokuja.
Sawema, wakati ukiwa pre-season kuna clip yenu ilisambaa sana ya kufanya mazoezi mithili ya wanajeshi.
Ndio.
Ile ni ujumbe gani kuelekea ligi kuu, lakini pia ni ujumbe gani kuelekea Pamba Day?
Ile kwanza ilikuwa inatuma message ya kuonyesha seriousness ambayo timu inayo. Kwa hiyo tumeamua na ni jinsi gani tumeweza kuajiri wataalamu ambao ni wazuri, wataalamu wa physics, fitness coach Kwa hiyo unajua ligi kuu ni ndefu alafu ni ngumu. Kwa hiyo lazima mchezaji ajiandae vizuri kiakili, mentally, lakini physically pia. Kwa hiyo yale mazoezi ya kuwaweka kuwa fiti kabisa kuweza kukabiliana. Na ndio maana baada ya kuona vile ndio maana tukaja na aka kamsemo utapigwa jinsi ulivyo. Sasa unajua huwezi kuwa mpigaji kama upigi mazoezi vizuri, uongo?
Kwa kauli mbiu yenu ni utapigwa kama ulivyokuja.
Yaani kama ulivyokuja, ukija kistaarabu tunakupiga kistaarabu tu, moja inatosha. Ukija kwa papara sana hata tano zinaweza kukuhusu. Hatupo kinyonge brother.
Marehemu siku hizi nao umekuwa.